Limeanza pasi na mushkili wa aina yoyote, ambapo katika leni ya tatu namwona Boniface Ontunga Mweresa, anaonyesha ari nzuri tu ya kushinda shindano hili la mita 400 ikiwa ni mchujo wa pili kitivo cha wanaume. Boniface Ontunga Mweresa anasalia sasa na mita kama 110 hivi kutamatisha shindano zima. Boniface Ontunga Mweresa, Kenya Defence Forces, piga rasmi magwanda ya Nike, na vile vile anakaribiwa kwa karibu na William Davy vile vile wa Kenya Defence Forces. Boniface Ontunga Mweresa anashinda mchujo huu wa pili kwa sekunde 47.55, 47.55. Boniface Ontunga Mweresa, Kenya Defence Forces. Kumbuka basi Julius Kipkoech, Julius Kipkoech, kujia laptop yako hapa. Julius Kipkoech, kujia kipakatalishi chako hapa napofanyia matangazo. Julius Kipkoech, kujia laptop yako hapa napofanyia matangazo. Asante sana. Uwanjani mchujo wa kwanza unaendelea kwa uzuri kabisa, mita 400 kitivo cha wanaume, ambapo sasa wanakuja kusalia na mita 100 peke yake kutamatisha shindano. Aaron Kemei, Aaron Kemei katika lane ya kwanza yuko katika ama mmojawapo wanaoshiriki katika shindano hili. Vile vile tuko naye Brian Tinega, National Police Service. Brian Tinega, shwari kabisa, shindano linatamatika kwa uzuri kabisa. Wanatumia sekunde 50, kwa mradi sekunde 47.37, 47.37 first heat. Shwari kabisa, shindano limeanza kwa uzuri kabisa ukiwa ni mchujo wa tatu. Ambapo katika lane ya sita tunamwona Danson Kibet anaonekana kufanya vizuri kabisa kufikia sasa, wakiwa wanasalia na mita kama 180 kutamatisha shindano nzima. Kumbuka shindano la mita 400, 400 meters men. Wanakuja kwa uzuri kabisa, ushindani ukionekana kuwa mkali kabisa. Hapa naona kila mtu amejitolea kuweza labda kutafuta ile tikiti ya kuwakilisha jamhuri yetu ya Kenya kule katika mashindano ya ubingwa wa Afrika. Danson Kibet, Danson Kibet katika leni ya sita anashinda shindano hili kwa sekunde 47.49, 47.49. Basi mchujo wa nne umeanza kwa uzuri kabisa pasi ya mushkili wowote, ambapo washiriki tayari wameshatamatisha mita 100, wanaelekea kusalia na mita 200 kuweza kutamatisha shindano nzima. Shwari kabisa. Samuel Wanjiru, Kenya Defence Forces, Duncan Kipngeno, South Rift, na vile vile Kelvin Kiprotich wanaonekana kufanya vizuri kabisa kufikia sasa. Vile vile Emmanuel Mutua, National Police Service. Shwari kabisa. Katika mraba wa kwanza Kelvin Kiprotich, Kelvin Kiprotich, Prisons, na vile vile Emmanuel Mutua, National Police Service. Kelvin Kiprotich, Prisons, namba moja, na katika nafasi ya pili Emmanuel Mutua, National Police Service. Wamekimbia shindano hili kwa uzuri kabisa likiwa ni la mita 400. Ashwari kabisa, mchujo ni wa sita huo kwa michujo 13. Ambapo katika mraba wa kwanza tunaye Edward Ngunjiri akiwakilisha majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya.
Joseph Wanjiru akiwakilisha magereza. Hawa ndio wale wanariadha nyota tunao tarajia wafanye vizuri kabisa katika shindano hili, lakini vile vile matokeo ya shani ama surprise outcome huwa ni kawaida kama tunavyozidi kushuhudia. Hapa tunaona Nathaniel Kipngetich Prisons fanya vizuri kabisa, tuwapigie makofi wanapotamatisha shindano hili la mita 400 ikiwa ni mchujo wa sita. Shwari kabisa, hapa mambo yanazidi kuchemka tu katika uga huu wa Nyayo. Shwari kabisa, mchujo wa kenda umeanza pasi na bughudha ya aina yoyote, ambapo washiriki wanaonekana kuwa katika hali shwari kabisa. Wameshatamatisha mita 200, wanasalia na mita 200 kuweza kutamatisha shindano nzima, ukiwa ni mchujo wa kenda huu. Kumbuka idadi nzima ya michujo ni 13, huu ni wa kenda. Michujo idadi nzima michujo 13. Huu ni mchujo wa kenda. Atukirudi kiwanjani akiongoza Ivan Edalia, Ivan Edalia akiwakilisha Nairobi, Ivan Edalia. Lakini katika leni ya pili tunaye George Weru, National Police Service, wanatamatisha shindano vizuri kabisa kwa sekunde 48.13. Mchujo wa kenda unatamatika ili kutoa nafasi kwa mchujo wa 10. Anaomba kumpokeza bomba mtangazaji mwenza Chief. Shwari kabisa, shindano limeanza wakiwa wanakimbia safari ya kutamatisha mita 400 ambao ni mzunguko mmoja kiwanjani hichi, wakiwa sasa wameshatamatisha mita 200, wanasalia na mita 200 peke yake kuweza kutamatisha shindano hili la mita 400 kitengo cha wanaume, ikiwa ni mchujo wa 10. Mchujo wa 10 kwa michujo 13. Kuja kuzuri kabisa. Katika leni ya saba Peace Maiyaki, na katika leni ya pili Geoffrey Mutai Magereza. Geoffrey Mutai Magereza. Geoffrey Mutai Magereza anatumia sekunde Asante kabisa. Mchujo wa tenashara, mchujo wa tenashara ukipenda 12 umeanza kwa uzuri kabisa. Kumbuka ilikuwa ni michujo ama idadi nzima ya michujo ni 13. Sasa tuko katika mchujo wa 12 ukipenda tenashara. Akiwa anakuja kwa uzuri kabisa katika leni ya pili Simon Riga Utawala, kuja kwa uzuri kabisa akiwa anasalia na kama mita 150 peke yake kutamatisha shindano zima. Mchujo wa 12 kitengo cha wanaume, awamu ya tatu ya mashindano ya riadha kwa mujibu ya kalenda yetu hapa nchini. Shwari kabisa. Mraba wa kwanza Solomon Bwoga, Kenya Defence Forces. Solomon Bwoga, Kenya Defence Forces, majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya. Solomon Bwoga sekunde 54.06.